Kwingineko, afya ya akili inaendelea kuwa tatizo kubwa kote duniani huku takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO zikionyesha kuwa mtu mmoja kati ya nane anakabiliwa na changamoto ya afya ya akili. Kutokana na hali hiyo, hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga almaarufu Russia jijini Kisumu inaendeleza uhamasishaji na tiba ya maradhi ya afya ya akili kupitia kituo cha afya ya akili hospitalini humo. Fred Onyango na uketo wa taarifa hiyo.
Betty Akech ambaye ni muuguzi kwenye hospitali hiyo aliyebobea katika afya maalum na saratani ya kisaikolojia, anasema kuwa afya ya akili inaathiri watu wengi kote duniani. Anasema Kisumu ni miongoni mwa kaunti zenye idadi kubwa ya watu wanaougua magonjwa ya afya ya akili yanayosababishwa na changamoto za ugumu wa maisha na matumizi ya mihadarati.
The leading drug that is inducing psychosis in our region and even nationally is marijuana. So we have marijuana and even alcohol use, and more so these hard drugs. We have opened our wings to actually handle, and especially the students who are caught with marijuana and misbehaviors in the schools, they are usually referred here for counseling.
Tom Atenya ambaye pia ni muuguzi katika hospitali ya JTRH alihimiza serikali kupitia Wizara ya Afya na wahisani kupiga jeki hospitali zilizo na vituo vya kushughulikia wagonjwa wa akili.
If we can manage these patients as a result of the stigmatization in the society, if we can embrace psychosocial support, the family should come in to support these families at an early stage. When one gets into addiction of substance use, that is the time we should start intervening, not to wait until we start seeing signs. We should be able to address this early enough. We find out why the patient or the client is using a substance, and as a result of psychosocial support, we can add some of these problems.
Kwa mujibu wa Roy Douglas Otieno, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Tinada Youth Action Africa lenye makao yake makuu jijini Kisumu, changamoto za afya ya akili zinaathiri makundi mbalimbali hasa vijana na kina mama wasio na waume.
In Kisumu County, mental health is affecting a number of young people. And also, if I don't want to forget about the young mothers. The mothers are also undergoing a number of mental health conditions. They are the people who are taking care of families, and they need to know what are the family going to eat. And sometimes the pregnant mothers, and there's also postpartum disorder that normally happen with young mothers. Even mothers who normally after birth, they will definitely have a lot of mental health conditions. This need to be addressed.
Kauli yake iliungwa mkono na wenzake Arthur Onyango na Gentrix Achieng waliotoa wito kwa serikali kuongeza rasilimali kwenye mipango ya kukabili changamoto za afya za akili.
There is need to generally raise awareness to the government officials and community members on what mental health really is, despite the fact that more people are getting concerned. There is still no adequate political capital to actually move the milestones of ensuring there is a budget.
Main thing we can do as a county government and also the CSOs is to continue engaging the youths in more of our programs so that they just have information about these things. We cannot say we not give them job. Yes, they want job. Another thing, we cannot define who they are. It's a matter of us to help them understand who they are best.
Kennedy Njuguna na Femida Cherotich, wanandoa kutoka kaunti ya Trans Nzoia, ni miongoni mwa wagonjwa wanaopokea matibabu katika kituo hicho cha JTRH baada ya kusakamwa na lindi la matumizi ya dawa za kulevya kwa zaidi ya miaka 3.
Wakati unavuta madawa utaharibu urafiki na kila mtu, mpaka watu wa nyumbani. Kama ulikuwa ni mtu uko trusted na pesa ama kitu yote, utaacha kuwa trusted kwa sababu hauwezi ukakaa na pesa kwa mfuko ukiwa unavuta madawa ya kulevya. Na kama kuna mtu yote anavuta madawa ya kulevya ambaye ananisikiza, anajua hauwezi kaa na pesa kwa mfuko kama unavuta madawa ya kulevya.
Wanasema kuwa utumizi wa mihadarati uliosababisha kupoteza kila kitu walichokuwa nacho, ikiwemo Kennedy kupoteza kazi yake ya udereva kwenye trela la kusafirisha mizigo, huku duka la Femida la kuuza bidhaa za urembo likiporomoka.
Ikabidi nifutwe kazi, niachishwe kazi kwa sababu ile gari ni gari ilikuwa ya deni. Hiyo gari alikuwa amenunua na bank. Sasa inabidi pesa zile tunapata kwa kazi kidogo ajiwekee, kidogo atulipe mshahara na nyingine aende kulipa bank ndio ile gari aweze kuimiliki. So ikakuwa ni shida kama miezi 4 hivi halipi bank. Sasa ikakuwa ni shida mpaka ile gari ikakuja ikataka kuvurutwa na bank.
Ndio hapo akaniambia hapana, hatuwezi endelea kufanya kazi kwa pamoja, sasa itabidi uache kazi nitafute watu wengine, kwa sababu hii gari itavurutwa, kwa sababu ni gari ya bank, si yangu kumiliki, ni bank imeninunulia.
Unafaa ulipe rent, unafaa upate pesa ya kuvuta pia. Juu sasa pia yeye alikuwa ametoka kazi. Hiyo time tulikuwa ni kuvuta tu dawa. So ikafika mahali nikafungiwa duka.
Wale walikuwa wanakudai wa nguo,
Tukahama. Wenye walikuwa wanadai wa nguo.
ikabidi ni kutoroka.
Ikabidi sasa ni kutoroka. Sababu hatuwezi kaa hapo, ni kutafuta nyumba ingine mahali tutakaa.
Wawili hao walikuwa na maisha mazuri kabla ya kupoteza kila kitu.
Ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi nyumba ya 2 bedroom. So ikabidi tuhame kwa hiyo nyumba, tukaona hiyo nyumba ni kubwa, ikabidi tutafute nyumba ndogo ambayo tutalipa pesa kidogo, ndio pesa zingine tuende nazo, tuende tuvute dawa. Tukahama kwa ile nyumba tulikuwa tunakaa, tukauza vitu zingine za nyumba, tukauza almost everything kwa nyumba ndio tupate pesa ya kwenda kuvuta madawa. Tukabakisha tu mattress na tukabakisha mattress ya kulalia na mahali pa kupikia peke yake.
Safari yao ya matibabu ilianza baada ya kutambulishwa kwenye kituo hicho cha JOTRH na mmoja wa marafiki, huku safari yao ya kupona ikiendelea.
Kuna msichana anaitwa Joyce. Yeye ndo alikuja huko hivyo kututembelea kwa base penye tunavutia dawa. Ndo akatupatia story kuhusu JOTRH. Wanapatiana methadone, at least inapunguza makali.
Akaniambia hapana, si lazima uende Mombasa. Mimi nimetoka Kisumu na Kisumu kuna dawa inaitwa methadone Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Nikamuuliza eh. So kutokea hapo tukaanza kupewa hiyo dawa inaitwa methadone. That is in October 2022. Tukaanza kukunywa hiyo methadone mpaka wa leo. Mimi naweza sema methadone inasaidia sana. Imetusaidia sana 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 kwa sababu nimerudisha hali yangu ya kawaida kulingana vile nilikuwa wakati ule nikitumia hiyo madawa ya kulevya na saa hizi nimerudisha hali yangu ya kawaida.
Nikiripotia runinga ya Jabali, mimi ni Fred Onyango.